Na wanamsujudia kwa taadhima, kwa sababu aliwaambia yeye ndiye Mungu wao na hakuna mwingine zaidi yake. Lakini kutokana na amri hii aliyotoa Firauni kuwaambia wakazi wa nchi ya Misri, wote walitii amri hiyo kasoro Waisraeli. Wamtana banu Israila, na walijizuia kufanya ibada hiyo ya kumwabudu Firauni na kusujudia wana wa Israeli wote, liannahum yu'minuna billahi, kwa sababu wao walikuwa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yu'minuna birusulihi, na walikuwa na imani ya kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu. Washtadda ghadabu Firauna ala bani Israili, ghadhabu hasira za Firauni zikazidi hasira za kuwachukia Waisraeli. Zama zikapita, njozi ikaja. Baada ya njozi na kuitajia maana njozi aliyota, wadhahaba kahinun qibtiyun ila Firauni, akaenda mpiga ramli katika wapiga ramli wake kwa Firauni, waqala lahu, na akamwambia kuhusiana na tafsiri ya njozi aliyota, akamwambia yuladu mauludun fi bani Israili, atazaliwa mtoto kutoka katika koo za Waisraeli. Yadhhabu mulkuka ala yadihi, ataondosha ufalme wako chini ya mikono yake. Habari za kuchinja zilianzia hapo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani katika sura Al-Baqara, akiwakumbusha wana wa Israeli baada ya kumkanusha Musa. Hawa hawa Waisraeli wakamgeuka nani? Musa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara katika sura Al-Baqara amewasema sana Waisraeli kuwakumbusha kuhusiana na namna Mwenyezi Mungu alivyowanusuru na adhabu ya kuchinjwa kwa kutumwa Musa alayhi salam. Sasa tupo katika kipengele hichi cha huyu mpiga ramli aliyekwenda kumpa taarifa Firauni ambaye ni Mungu. Cha kushangaza, Mungu akawa hajui baadhi ya mambo alikuja kuambiwa na nani? Na watu wake. Yeye mwenyewe Mungu, simama mambo ya maajabu. Aliwakusanya watu akawaambia, mimi ndio Mungu wenu. Sasa yanatokea mambo ambayo Mungu mwenyewe hayajui, anakuja kuambiwa na nani? Na watu wake. Sasa huyu kahini mchawi mpiga ramli anakuja kumwambia yuladu mauludun fi bani Israili, atazaliwa mtoto wa kiume katika ukoo wa wana wa Israeli, yadhhabu mulkuka, atakayekuja kuporomosha ufalme wako, ala yadihi, kwa mkono wake. Wajunna jununu Firauni, kichaa cha Firauni kikapanda, akachanganyikiwa. Hakuna kitu kibaya kinachovuruga akili za watu kama mtu kuletea habari za kuondokewa na maslahi uliokuwa nayo. Ulikuwa ni kiongozi, mkurugenzi mahala fulani, alafu unakuja kuambiwa bwana, kuna dalili za kuondosha kwenye nafasi hii, wewe utakaa sawa sawa. Hiyo ni habari za mtu anakutania au anakwambia kweli, lakini hautakaa sawa. Sasa kichaa kilimpanda Firauni baada ya kusikia ala, kumbe atakuja kuzaliwa mtoto.
Huyo mtoto atakuja kukua alafu aje aondoe ufalme wangu. Hili jambo haliwezekani. Wa amara shurtata, akatoa amri huyo Firauni baada ya kuambiwa habari hizi, kuwaamrisha askari ayadbahu kulla mauludin yuladu fi bani Israili. Akatoa amri kwa askari wake waanze kuchinja kila atakayezaliwa. Hakutoa amri kwamba waliozaliwa, kwa sababu alikuwa hajafanya nini, hajazaliwa. Aliambiwa atakuja kuzaliwa. Kwa hiyo wale waliozaliwa walikuwa hana habari nao. Akatoa amri kuanzia sasa watoto wote wa kiume watakaozaliwa kutoka kwenye koo za Waisraeli wote wachinjwe. Wakana Firauni yara annahu rabbu nnasi, naye Firauni kwa takabari yake alikuwa anajiona yeye ndiyo mola wa watu. Yadhhabu yadhba man yashau wa yatruku man yashau. Alijengea utaratibu baada ya kusikia habari hizi, akawa anamchinja yoyote anayemtaka na kumwacha anayemtaka. Mfano wake kasahibi al-ghanami, kama vile mtu anayemiliki zizi la mbuzi, ngamia, ng'ombe, kondoo, anayemiliki nini? Wanyama, mifugo. Yadhhabu min ghanamihi, huwa anachinja kutoka katika mifugo yake ma yashau, yule anayemtaka kumchinja. Wayatruku ma yashau, na anamwacha yule ambaye asiyotaka kumchinja. Kama unakazika kwa mbuzi ili fitri hiyo inakuja, sio unaingia kwenye mazizi, safari tumchinja, sio unaamua wewe mwenyewe, hata mke haamui. Sawa, wewe mwenye mbuzi unasema safari kwenye hili tumchinja. Ndivyo alivyokuwa anafanya yeye, kama hata uchinja anachinjwa. Wantasharat ash-shurtatu fi Misra yufatishuna wa yabhathuna, wakaanza kazi hawa maskari kwa kutekeleza amri ya Firauni katika nchi nzima ya Misri. Yufatishuna, wakifanya utafiti, yani uchunguzi, upelelezi. Wabhathuna, na kuwatafuta kina mama wenye mimba na waliojifungua watoto. Fa idha alimu mauludan wulida fi bani Israila, na walipogundua tu wakajua kwamba kuna mtoto aliyozaliwa kutoka katika koo za Waisraeli, akhadhuhu, walikuwa wanamchukua yule mtoto baada ya amri ya nani? Ya Firauni. Walikuwa wanamchukua yule mtoto, wadabahuhu, na wanamchinja kama tubahu naja, kama anavyochinjwa ngamia. Mbuzi angalau anachinjwa kwenye nini? Kwenye koo. Ngamia huwa anachinjiwa wapi? Shingoni kwa nyuma, sijui kwa hikma gani walikuwa wanafanya hivyo. Wadhubiha ulufu min al-atfali, na wakawa wanachinjwa maelfu ya watoto, amama abaihim, mbele ya baba zao, wa ummahatihim, na mama zao. Kila akizaliwa mtoto wa kiume, wanakuja askari wanamchukua yule mtoto wanamchinja mbele ya baba na mama, wakishuhudia mtoto wao anachinjwa. Maelfu ya watoto walikuwa wakichinjwa. Wakana al-yawm alladhi yuladu fi mawludin fi bani Israila yawmun asira, na ikawa siku ambayo alizaliwa ndani yake mtoto wa kiume katika koo za wana wa Israeli Inakuwa siku hiyo ni yauma asira, ni siku nzito, siku ngumu kwao. Wakana yauma huznin wa bukaa, na siku hiyo inakuwa ni siku kwao ya huzuni kubwa na nini na kilio. Baba na mama tu, mama kashajifungua vipi? Wa kiume, mama analia, baba analia, anajua tayari mtoto afanya nini, anachinjwa. Wakana al-yawmu alladhi yuladu fihi mauludun fi bani Israila yawmu ta'ziya, ikawa siku ambayo alizaliwa mtoto wa kiume tu, watu wanaanza kupeana pole kabla ya mtoto kuchinjwa. Wanajua kwa namna yoyote, yaani akizaa mtoto wa kiume tu, pole sana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mtoto anakuja anachinjwa. Wa kana yudhbahu mi'atun min al-atfali fi yawmin wahidin, walikuwa wakichinjwa mamia ya watoto katika siku moja ka Eid al-Adha, kama jinsi watu wanavyochinja siku ya Eid al-Adha, ile Eid kubwa. Kila mahala palipo na nyumba ya Muislamu mwenye uwezo huwa wanafanya nini? Wanachinja. Mbali na wale ng'ombe wanachinjwa machinjioni, lakini bado kuna watu wanachinja mbuzi majumbani kwao. Tuchukulie Shinyanga, tumezoea wale mbuzi wanaletwa na wale wa Lebanoni, sijui na ng'ombe na kondoo kuta msikiti mmoja unapewa labda hapa hatujapata bahati hiyo, mwaka jana si mwaka huu tukapata kuza ng'ombe watano kwenye chama cha pole. Hebu fikiria Waislamu wanaenda kuiomea Chama cha Mapinduzi, wanapeleka jeshi la polisi, wanapeleka wapi? Misikitini kwenye Waislamu, ikawa shida. Sasa angalia wale ng'ombe mamia yanayochinjwa kila mkoa, kila wilaya, kila kijiji, kila kitongoji, kila nyumba, ni ng'ombe wangapi na mbuzi wangapi wanachinjwa kwa wakati mmoja? Mfano wake ndio huo, damu inayomwagika katika siku za Eid al-Adha ndio ilikuwa damu inamwagika kila siku, kwa sababu nchi nzima haizikali cha mtu mmoja tu nchi nzima. Ukienda kwa Kambarage, ukienda Government, ukienda Kahama, ukienda Maswa, ukienda wapi, kila palipo na hospitali wapo kina mama wanajifungua kila siku, na wapo wanajifungulia nyumbani kila siku. Sasa fikiria wanaichinjwa Tabora, wanaichinjwa Singida, wanaichinjwa Arusha, wanachinjwa Moshi, Kigoma, Shinyanga, Mwanza, Mara, ni watoto ngapi kwa siku? Ni wengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna fir'auna ala fil ardi, kwa hakika Firauni alitakabara katika mgongo wa ardhi. Waja'ala ahlaha shi'a, na akawafanya watu wake kuwa makundi, akawagawa. Kukawa kuna kundi la Wamisri na kundi la nani? La Wanaisraeli. Yastad'ifu ta'ifatu minhum, akawa analinyongesha na kulidhoofisha kundi moja ambalo ni la nani? La wana wa Israeli. Yudhabihuna abnaahum, akiwachinja watoto wao, wayastahi nisaahum, na kuwaacha huru watoto wao wa kike walikuwa wakizaliwa. Innahu kana min almufsidin, hakika Firauni alikuwa miongoni mwa mafisadi wakubwa. Kwa hiyo tunachojifunza hapa katika hili, kwa nini Firauni alikuwa anawachinja watu? Aliwachinja watoto wale kwa sababu tu aliambiwa atazaliwa mtoto. Hata hawa wenye vitu wa serikali za mitaa, madiwani, wabunge, wakisikia tu bwana, safari hii jamaa ana mpango kuweka nia inakuwaje? Si mnaona hata salamu zinafanya nini? Zinakosa shida. Anamuona nani? Ni adui. Yaani kwenye maslahi huwa hakuna mchezo. Kwenye maslahi hakuna nini? Hakuna mchezo.
Kwa hiyo kisa cha kusababisha Firauni kuchinja watoto wa Kiisraeli ni baada ya kusikia atazaliwa mtoto atakayekuja kuporomosha ufalme wa huyo nani Mungu wa Wamisri kwa wakati huo ambaye ni Firauni. Sasa je, kule kuchinja kwake alifaulu au hakufaulu? Wa arada Allahu an yaqa ma kana Firaun yakhafu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuchinja kwake hao watoto alitaka litimie lile ambalo Firauni alikuwa analihofu. Na Mungu akitaka kitu kuna mtu akuzuia? Hakuna. Alijawa na hofu na akahisi kuchinja kwake watoto, basi atakuja kumchinja yule mtoto ambaye, maana alikuwa hana imani, alikuwa inawezekana akawa ndio huru, inawezekana akawa sasa watoto wote wale wengi, maelfu ya watoto, mamia ya watoto walikufa, hali ya kuwa hawakuwa walengwa wasilimu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka litokee lile ambalo Firauni alikuwa na hofu, wa yahdharu, na akawa anachukulia tahadhari. Wulida dhalika almawlud alladhi qaddara Allahu an yadhhaba mulku Firaun ala yadihi, akaja kuzaliwa yule mtoto ambaye qaddara Allahu, Mwenyezi Mungu alikadiria, an yadhhaba mulku Firaun, kuja kuondosha ufalme wa nani? Wa Firauni, ala yadihi, kwa mkono wake. Alizaliwa Nabii Musa. Al-mawlud alladhi qaddara Allahu an yakuna khalasu bani Israila ala yadihi, mtoto ambaye mbali na kuja kuporomosha ufalme wa Firauni ndiye atakayekuja kuokoa kizazi cha wana wa Israeli kwa mkono wake. Al-mawlud alladhi qaddara Allahu an yukhrija an-nasa min ibadati an-nasi ila ibadati Allah, mtoto ambaye aliyomkadiria Mwenyezi Mungu an yukhrija an-nasa min ibadati an-nasi, aje kuwaokoa watu, kuwatoa kwenye ibada ya kuabudia watu, ila ibadati Allah, kuwaelekeza katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-mawlud alladhi qaddara Allahu an yukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, ni mtoto ambaye Mwenyezi Mungu alikadiria aje awatoe watu katika giza na kuingiza katika nuru ya imani. Wulida Musa ibn Imran, alizaliwa Musa ibn Imran ala rahmi Firaun wa junudihi, katika hofu kubwa iliyokuwa imewajaa Firauni na majeshi yake. Firauni alihofu na majeshi yalifanya nini? Yalihofu. Anakuja kuhofiwa na kuwafanya watu dunia ikose amani, mtu ambaye hajazaliwa, mtoto mdogo, dunia nzima ikaingiwa na hofu, lakini kwa hawa makafiri. Kwa hiyo alizaliwa Musa. Waasha Musa thalathata ashhurin ala rahmi shurtati wa raqabatihi, na aliishi Musa baada ya kuzaliwa kwa muda wa miezi mitatu juu ya kero kubwa ya hofu ilikuwa imewajaa wale maskari pamoja na kuchunga kwao katika kila namna, lakini Mwenyezi Mungu alijalia Musa alizaliwa na akakaa na mama yake kwa muda wa miezi mingapi? Mitatu. Hakuna askari aliyejua wala mwanajeshi aliyejua. Walakin khafat ummu Musa, lakini mama wa Musa alipatwa na hofu kubwa, ala mauludiha, juu ya kichanga chake alichokizaa. Wa kaifa la yakhafu wa aduu al-atfali bimirsad, na kwa nini asipate na hofu Mama wa Musa na hali ya kuwa adui wa watoto, kila siku anafanya uchunguzi wa kuangalia nani kazaliwa, ni wa kike au wa kiume. Kwa nini asipate na hofu hiyo? Na akabahatika kukaa naye Musa kwa muda wa miezi mingapi? Mitatu. Madha tasnau al-ummu miskin, kitu gani ambacho atakuja kufanya huyo mama maskini aliyozaa mtoto wa kiume ambaye anatakiwa kuchinjwa? Wa aina tukhfi hadha al-mawlud jamil, na ni mahala gani ataweza kwenda kumficha mtoto huyu mzuri aliyomzaa? Washurtatu lahum uyunu dhurab, na hali ya kuwa maaskari wana macho ya kunguru. Kunguru tunajua ana uwezo mkubwa wa kuona, anaona kwa masafa ya mbali sana. Yaani ndio walipewa sifa hawa askari kwa namna walikuwa wakifuatilia mambo na kuchunguza, yaani mitazamo yao katika kugundua mambo kama vile macho ya nani ya kunguru katika kuona. Washamatu namli, na wakawa ni wanusaji wa mambo, utafikiri mfano wa namna wanusa nani hawa mtu anaweza kuwa hapa lakini akajua juu kuna nini, kuna bao, kajuaje? Anaanza process za kupikicha humu mpaka anapanda mpaka anaenda kushambulia. Ana uwezo mkubwa kwa nini? Wa kujua mahala kilipo chakula chake. Hunalika aghatha Allahu al-umma al-miskina, hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa uokovu, akampa nusra huyu mama maskini. Wa alhamaha, na akampa ilhamu. Kuna wahai na kuna ilhamu. Wahai ni ujumbe wa moja kwa moja anao kutoa Mwenyezi Mungu kumpa malaika Jibrilu, nenda kamwambia mtu fulani kitu fulani. Huo ndio nini? Wahai. Na ilhamu ni mawasiliano ya moja kwa moja Mwenyezi Mungu na mtu. Tunaelewana vizuri? Ilhamu ni mawasiliano ya kifikra ya ndani ya Mungu na mtu, mpaka ukajua kabisa umekaa na Mungu anafanya nini, anakwambia kitu, fanya hivi. Ilhamu sio kusema. Alivyokuwa akiongea na Nabii Musa na Mwenyezi Mungu haikuwa wahai wala haikuwa nini ilhamu, kwa sababu alisema naye na sauti. Musa alifanya nini? Alisikia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea ilhamu, akamletea ujumbe mama wa nani? Wa Musa, antasnau fi sunduki, kwamba atengeneze nini? Kijisanduku. Mungu anampa maelekezo mama wa Musa atengeneze nini? Kijisanduku. Watulqia fi naili, akishatengeneza hilo sanduku amchukue mwanae Musa amweke ndani ya sanduku, kisha alifunge sanduku na alitupe katika mto wa nini? Wa Naili. Allahu Akbar, ni jambo kubwa na zito. Yule mama akatengeneza sanduku na kisha akamchukua mwanaye kipenzi akamweka ndani ya hilo sanduku, na kisha akaenda akamweka katika mto wa Naili. Sasa mtoto kanyonya ziwa la mama yake kwa muda miezi mitatu, hajafikisha muda wa kuacha ziwa, lakini Mungu anamwambia tengeneza sanduku, mweke mtoto kwenye sanduku, litupie sanduku kwenye mto wa nini? Wa Naili. Man yurdhi'u tifla fi sunduq, swali la kujiuliza ni nani atakayemnyonyesha mtoto akiwa ndani ya sanduku? Tunatafuta uwezo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu kwamba anapotaka jambo huwa hakuna kufanya nini wa kulizuia. Mtoto wa miezi 3 ni nani atakayemnyonyesha akiwa ndani ya sanduku? Wa kaifa yatanafasu tiflu fi sunduq, ni namna gani mtoto ataweza kupata hewa akiwa ndani ya nini ya sanduku lililofungwa? Kullu dhalika fakarat al-ummu al-hanun, haya yote huyu mama mwenye huruma, mwenye mapenzi na mtoto wake alitafakari, mwanangu nikishamweka humu atanyonya vipi? Mwanangu nikimweka humu atapata vipi hewa? Walakinaha tawakkalat ala Allah, lakini yeye baada ya kujiuliza na kutafakari aliweka dhana njema kumtegemea nani? Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndiye aliyemwambia. Wa'tamadat ala wahyi Allah, na akautegemea ule wahyi wa ilhamu aliyotoa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaysa albaytu ahfadhu litifli min as-sunduq, na hapakuwa na nyumba yoyote ambayo ingeweza kumhifadhi yule mtoto wakati ule kuliko lile sanduku, kwa sababu lipo baharini. Hakuna mtu ambaye angeweza kufuatilia baharini, kujua baharini kuna watoto wametupwa, labda afuatilia, walikuwa hawajui. Lakini nyumba hadi nyumba walikuwa wanafanya nini? Wanaingia kutafuta. Kwa hiyo kulikuwa hakuna nyumba yoyote ambayo mama Musa angeweza kwenda kumficha mwanaye, kwa sababu huna shurtatu fi kulli makani, kulikuwa na askari kila kona, kulikuwa kuna askari kila kona waliomsachi na kumchunguza kila anayepita, kila kilichobebwa. Kama ilivyo mipakani, watu wanachunguza uraia wa mtu, wanachunguza. Ukipita hii laini ya Musoma huku, hii njia huku inaonekana si salama sana kupitisha madawa ya kulevya. Kwa hiyo kuna maeneo fulani hivi mkipita lazima mwambiwe wote shukeni chini. Na Kakonko pale kwa kuna beria kwa ajili ya kutahadhari ya nini wakimbizi. Kuna mahali pia tu maana abiria wakiteremka, mwenye pasipoti, si kitambulisho cha uraia, kila mmoja pale anakaguliwa. Ndivyo alikuwa akifanya hivyo kule kwa amri ya nani? Ya Firauni. Kwa hiyo kulikuwa hakuna uwezekano wa Musa kwenda kufichwa katika nyumba ya aina yoyote, angepita naye wapi? Lakini ilikuwa ni rahisi, mtu amebeba kisanduku chake, akili haraka haraka. Kawaida mtoto anabebwa mgongoni, anapakatwa wapi? Kifuani. Lakini kuja kufikiria kwamba kuna mtu kabeba sanduku na ndani ya sanduku kuna mtoto, ni kitu ambacho haiwezekani. Kwa hiyo alipoenda akatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, akamweka mtoto kule kwenye mto wa Naili. Wafalat al-ummu al-miskina, yule mama miskina akatekeleza aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa wada'at tiflaha jamila fi sunduqi, akamweka mtoto wake mzuri katika sanduku. Wa alqatuhu fi naili, na akaenda kumtupia katika mto wa Naili. Wajazat al-umm, mama akapata na hofu kubwa. Thumma sabarat, kisha akafanya subra. Watawakkalat ala Allah, na akamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo Mwenyezi Mungu anasema wa auhaina ila ummi Musa, na tukamshushia wahai mama wa Musa, an ardhihi, kwamba amnyonyeshe vya kutosha mwanaye. Kwa hiyo yule mama kabla kumweka kwenye sanduku na kwenda kumtupa kwenye mto Naili, alimnyonyesha sana Musa na akashiba mpaka kakinai, na akamwambia fa idha khifti alayhi, na kama utapata na hofu juu yake, fa alqihi fil yammi, basi nenda kamtupe katika mto wa Naili, wala takhafi, na wala usihofu, wala tahzani, na wala usihuzunike, inna, hakika sisi, Tunaikupa maelekezo hayo, radduhu ilaika, tutakurejeshea mwanao na utamlea. Hii ni ahadi ya nani? Ya Mungu kwa mama nani? Wa Musa. Mnyonyesha shibe sawasawa, muweke kwenye sanduku, kamtupe katika mto nini wa Naili, usihofu wala usihuzunike. Inna radduhu ilaika, hakika sisi tutakurejeshea mwanao akiwa wajailuhu min almursalin, na akamtolea siri kabisa Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, tekeleza haya, kuhakikishia kwamba huyu tutamfanya atakuwa nani? Mtume wetu, atafanya kazi kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Wakana Firauni lahu qusurun kathira ala sharti Naili, na Firauni alikuwa na makasri mengi katika pwani ya mto wa Naili. Hii sharti ni ile nini bichi, si ndio? Bichi zinakuwa ni ile sehemu ya kando nini ya mto au ziwa au bahari, si ndio bichi? Kiarabu anasema ndio nini shati, inakuwa nini kwa lugha nyingine ya Kiswahili tunaita nini pwani. Mtu akisema pwani ya bahari, pwani ya ziwa, pwani ya mto, ina maana ni kando nini, kando kando ya nini, ya mto au bahari. Alikuwa na majumba mengi amejenga makasri. Unaposikia kasri sio ghorofa. Ghorofa ni duni kuliko nini kasri. Ukisikia kasri ni jumba la nguvu la thamani lenye hadhi kubwa lililojengwa kwa mawe, sio majumba yetu tunajenga kwa nani, kwa simenti na nondo. Tunasema nyumba imara. Simenti na nondo haiwezi kuwa na imara kuliko nini, jiwe. Bado nyumba za mawe zinaongoza kwa ubora duniani, na ndio alikuwa anajenga hawa watu kuanzia enzi hizo za Firauni. Ukienda pale Misri bado athari zile zimetunzwa mpaka leo. Kwa hiyo alikuwa na majumba mengi amejenga, yantakilu min qasri ila qasri. Alikuwa na kasri leo anakaa kwenye kasri hili, kesho anahamia kasri hili, mwezi huu kwenye kasri hili, si yote majumba yake. Ni kama jinsi ilivyo hapa Shinyanga, Rais Samia ana ikulu yake, sawa. Tabora ana ikulu, yaani kila mahala pale panakuwa kuna nini, kuna ikulu. Makasri hayo, majengo makubwa ya fahari ya kifalme. Kwa hiyo leo akiamua anaishi hapa, kesho anaishi hapa, kesho kutwa anaishi hapa, na nyakati zote za asubuhi na jioni, kana yatanazahu ala shati naili, alikuwa na tabia kuzunguka zunguka, kufanya matembezi hapa na pale, kando kando nini ya pwani ile ya makasri yale, akiwa na nani? Na mke wake Mama Asia, yule tunasoma kwenye Barzanji, hadhara ummahu lailata maulidihi Asia wa Maryam fi niswatin min alhadirati alqudsiya. Ndio huyo Asia, ndio huyo siku anazaliwa Mtume. Mama Asia alikuwa kama mkunga, na Mama Maryam baba nake wa Isa walikuwa wakunga wa Mama Amina kumzalisha Mama Amina Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yawman jalisan ala shati an-Nail yatanazahu wa yara ila an-nahri yajri tahta rijlaihi, na ilikuwa siku katika masiku akiwa amekaa kando kando ya pwani ile ya mto Naili akifanya matembezi hapa na pale, wayara ila nahri, na alikuwa akiangalia mto wa Naili, yajri tahta rijlaihi, ukipita Kwenye nini? Kwenye miguu yake maji yanapita na kwenye maji yanafanya nini? Yanapita pita. Sina mtu anakwenda kuenjoy kwenye bahari, anasimama, yale maji yakimpiga anafanya nini? Anaona raha kwenye miguu, naye pale anafanya namna hiyo. Wakanat maahu malikatun, na akawa na malkia wake. Malkia ndio nani? Asia. Malikatu Misra, alikuwa anaitwa malkia wa nani? Wa Misri. Tatanazahu ma'al maliki, ilikuwa yeye anatembea tembea wakifanya matembezi hapa na pale, akiwa na nani? Na mfalme. Askari wamezunguka kila kona, yeye Asia na mume wake ambaye Firauni wanatembea tembea huku nyuma, walinzi kama ni kawaida, mkubwa lazima alindwe. Wakisimama na askari wanafanya nini? Wanasimama kwa jambo lao limekwisha, wanatembea hivyo. Ndio ilikuwa kazi yao. Alikuwa ana shida, kakuta miundombinu yote iko tayari, majumba yameshajengwa, na wakati huo kila kilicho kizuri ni cha mfalme. Watu wakilima lazima vizuri vyote vile kwa nani? Kwa mfalme. Nyumba mfalme haikutakiwa kuwa na nini? Na njaa. Na wakati huo kila aliyekuwa na mifugo, basi mifugo yote ilikuwa kama vile mchungaji wa nani? Wa mfalme. Yaani yeye kama Mungu, watu wote na vyote vilikuwepo Misri vilikuwa nini? Ni miliki yake. Kwa hiyo alikuwa hana njaa. Mtakufa na njaa nyinyi, lakini yeye mbuzi wote ni wake, ng'ombe wote ni wake, watu wote ni wake. Kwa hiyo kutwa nzima alikuwa anafanya nini? Jua kali anapumzika kwenye kasi, kwenye mamiti yale nyumbani kwake. Asubuhi mapema anatoka anatembea tembea bichi mle na mke wake, walikuwa wanafanya hivyo. Lakini muujiza ni kwamba huyu mama Asia alikuwa ni mke Firauni, lakini tangu alivyoishi naye hakuwahi kukutana naye kimwili hata siku moja. Ilikuwa kila jamaa akipania, akifika pale jamaa ni usiku wa saa 9 usiku. Nikisema usieleweka bwana. Kila kiamaki kile bwana, wewe wako wawili mama anampa maneno laini, wewe ni Mungu, wewe ni mheshimiwa, hivi kwa heshima yako Mwenyezi Mungu kama wewe unaweza kufanya kama hichi na mtu Mungu. Ah, jamaa watoto ukisifiwa sifa bana, wanasema usali sifa ambayo inauma. Kwa hiyo jamaa akawa anajikuta hivyo, anatosheka na lugha hiyo, hana anachofanya, lakini Mungu alimstiri na kumhifadhi, allati ahsanat farjaha. Watu kina mama wawili Mwenyezi Mungu anawasema kwenye Qur'ani, wa daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Luti wa imra'ata Lut Firaun.
امرأة نوح وامرأة لوط.
Hawa watu mama anasema hawa walikuwa chini ya watu wabaya. Hawa imratu Firauni
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون قالت يا رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني.
Dua hii alikuwa akiomba mama Asia. Kwa hiyo mama Mariam huwa anasema mama Mariam alikuwa mke nani wa Yusufu waliomuoa nani? Aliomuoa mama Mariam, mama Isa. Sijui kama hizi habari ni sahihi sana. Wanasema huyo wanayemwita wao Mungu ni yule aliyokuwa mke wa nani? Wa Yusuf. Sawa, ndio anasema mama alimzaa nani? Yesu. Lakini mama Mariam alikuwa amewekwa wakfu, sawa, alikuwa amewekwa wakfu Akawa anaishi wapi? Mihrabuni, kama tulivyosoma katika zile siku 10 za nini tukufu za mwezi wa mfungo tatu zile, tukazungumza. Anakuja mzee nani, wazee wake wanamkuta wajada indaha rizqa, wanamkuta na vyakula kibao, yupo kule alikuta Madina, wanamuuliza anda laki hadha, hii vyakula ambavyo tumekula unavitoa wapi? Mbona tunaonekana vyakula vya thamani sana na wewe hutoki ndani? Anasema huwa min indillah, kwamba hii ni riziki inatoka nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Akiwa humo wanakuja kukuta ni mjamzito. Hii mimba umeitoa wapi wewe? Sawa. Sasa nitafuatilia vizuri, kwa sababu katika wanawake ambao Mwenyezi Mungu anasema aliwahifadhi hawakupata kuingiliwa na mwanaume yoyote duniani ni Mama Asia na nani na Maryam. Hawa wawili hawajaguswa na mtu yoyote, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka kina mama hawa ni special siku ya Kiyama, baada ya hukumu kupita na wapeponi kwenda peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwao, na motoni kwenda motoni, Mungu atulinde, na watu wataingia motoni na kupata adhabu motoni. Mungu amewaandaa Mama Asia na Maryam watakuwa ni sehemu ya wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi. Kwa hiyo hawakuguswa, hawajaguswa, na kama huyo alikuwa ni mke wa Yusuf, kwa nini huku anaitwa Bikira Maria? Ni mtu ambaye amepata mimba na ubikira wake, na kuzaa kwake ndio kumeharibu nini bikira yake, hakukutana na mtu yoyote. Haya mambo nini tu ya ziada, hayapo kwenye mada hii, wala msije mkauliza baadaye, hayapo kwenye mada hii. Kwa hiyo wakati Firauni akiwa na mkewe Asia, watara ila naili yajri wama baina yajri, wakawa na mawimbi yanafanya nini? Yana kama kawaida yanapita. Wa bainama yatanazahani, na katika zama ambazo zilikuwa wakifanya matembezi yao katika Naili pale, idh waqa'a basaruhuma ila sunduki, tahamaki macho yao yakaona kuna sanduku ndani ya nini ya mto wa Naili. Talabu bihi amwaju Naili, lilikuwa likichezesha chezeshwa na nini na mawimbi ya mto wa Naili. Asia baada ya kutazama vizuri akathibitikiwa na kitu alichokiona, akasema hal tara ya sayyidi dhalika sanduku, e mheshimiwa, umeona lile sanduku? Firauni anajibu aina sanduku fi Naili, aina sanduku, sanduku lilikuwa fi Naili, katika Naili. Akasema innama hiya khashabatun sakhafat fi Naili, hata itakuwa ni mambao tu, labda kuna chombo fulani lipita lika nani, ni mambao tu ambayo yameangukia kwenye mto wa Naili, haiwezi kuwa sanduku lile. Lakini mama Asia kwa yakini alikuwa naye akasema, la ya sayyidi, hapana mheshimiwa, innama huwa sanduka, hakika lile ni sanduku. Kwa kuwa lilikuwa linaletwa na nini na mawimbi, wakaraba sanduku, lile sanduku likawa limekaribia sasa ufukweni mwa mto Naili. Faqala an-nas, na watu wengine wote wale watumishi wa pale ikulu na maaskari wote kwa pamoja wakasema, naam, hadha sanduku, kweli hilo nini ni sanduku. Wa amara al-malik wa ahada al-khadami, Huyu mfalme Firauni akamwamrisha mmoja kati ya watumishi wake, waqala ilaika hadha sanduku, akamwamrisha ahakikishe anaenda kufanya nini? Kuzamia na kulitoa lile sanduku. Wadhahaba alkhadimu, na akaenda yule mtumishi, wa akhraja sanduku, na akalitoa lile sanduku. Wafutiha sanduku, baada ya kutolewa kufanya nini? Likafunguliwa lile sanduku. Fa idha fihi ghulamun jamil, tahamaki alikuja kufungua, wakati wa kukuta lile sanduku kuna kitoto kichanga kizuri sana, yatabasamu yabtasimu, kinafanya nini? Kinatabasamu, kitoto kidogo. Watahayara nas, watu wote wakashangaa. Kullu ya'khudhu wala, kila mmoja ikawa hebu tuone, hebu tuone, hebu tuone. Wote walishangaa, kila mmoja akataka amchukue na afanye nini na amuone. Watahayara Firauni, na Firauni pia naye pia akashangaa, waraahu, naye akamchukua ili amuone. Wakati Firauni anamchukua, qala ba'd khadam, wale baadhi ya watumishi wakawa wanasema wao kwa wao, inna hadha al-ghulamu israiliyu, kwamba hichi kitoto hichi ni kitoto cha Kiisraeli hichi, wala budda lilmalik an yadhbahahu, na hapana budi mfalme lazima afanye nini? Atamchinja. Baada ya Firauni kumchukua mtoto na kumwangalia, waraatuhu almalika, na yule malkia naye mama Asia naye akamchukua kumwangalia. Alipomshika yule mtoto, dakhala hubuhu fi qalbiha, mapenzi makubwa ya mama Asia kwa Musa yakajaa katika moyo wake. Yaani alipomshika tu na kumwangalia akampenda sana. Fadhammatuhu ila sadriha, akamchukua na kumbeba kifuani kwake. Fadhamua, akamkunja, akambeba wapi? Kifuani kwake. Unajua ile mtoto mdogo wakubwa huwa tunahagiana, sio? Sasa akatoka dogo sio, unakuja unakabeba, unakamata kifuani. Ndivyo alifanya nani? Mama Asia. Wakabalatuhu, na wakati huo huo akawa na kibusu, anambusu Musa. Hadi matukio hayo. Washafiqat lahu, na akapatwa na nini? Na huruma kubwa, akamuonea huruma na upole ukaingia katika nafsi yake. Washafiat lahu inda almaliki, na ikabidi amuombee. Yani kulikuwa sio siri, yule mtoto alijulikana kabisa ni mtoto wa nini? Wa Kiisraeli. Sasa baada ya mama Asia kumuona na kumpenda na kumbeba Musa na kuanza kumbusu, alijua tu kitafuatia hapo, lazima Firauni afanye nini? Atoe amri ya kuchinjwa. Washafiat lahu, ikabidi sasa mama Asia amwombee nini? Msamaha inda almaliki, kwa mfalme. Waqala, na akasema, qurratun aini li, ninakuomba mheshimiwa, huyu atakuwa ni kiburudisho cha macho yangu mimi, wala kana macho yako wewe. La taktuluhu, ninakuomba usimuue. Asa ayanfa'ana, huenda akaja kutupa manufaa. Akaja kutupa nini? Manufaa. Au natakhidahu walada, au tukamfanya awe ni mtoto wetu, kwa sababu sisi hatuna mtoto. Kwa lugha laini, kina mama zetu wanatukosea wakati fulani, wanatuomba bila nidhamu. Sasa naye mwanaume kwa mujibu wa kabila yake, kila mmoja sasa yale mambo yale ya kimbali kabila chake, siku imekuta vibaya, naona unakuja vibaya, lakini ungekuwa unatulia Tumia tekniki alizotumia Mama Asia, sisi hatuna neno kwa wanawake kwa yaani hatujiwezi kabisa. Na wakija kupata mtu wa kuelimisha vizuri kwa dhati namna kuchukua na wanaume, aisee, hakuna mama atakayefua wala kuosha wala kupika. Tutafua wenyewe, tutaosha wenyewe, tutafua wenyewe kabisa. Mama akijua namna ya kusema na wewe, una hatuna ujanja, utakuwa jabari wewe kwa wanaume wenzako, lakini sio mwanamke. Mwanamke ni mwanamke bana, amepewa akili nyingi sana, amepewa ujasiri mkubwa sana mwanamke, lakini amepewa uwezo wa kukabiliana na mambo mazito sana mwanamke, ambayo wewe mwanaume na misuli yako huwezi. Lakini tu kadari ya nani? Ya Mwenyezi Mungu akatupa sisi nini kuwa ni viongozi, ni hilo tu. Lakini kwa akili, hata darasani kuna wanawake wana akili nzuri sana kuliko wanaume. Hii tunafahamu, tumesoma wote shule mama. Unakuja kukuta nafasi zote za juu ni kina dada watu. Hilo ni jambo la nini? La kawaida. Hakuna jambo kubwa. Mama anavumilia kama kukaa na ujauzito kuanzia siku ya mwanzo mpaka siku ya kujifungua. Mimi na wewe hatuwezi. Anakosa kula vizuri, anakosa utulivu, na bado anacheka na wewe, na bado anafurahi na wewe, na bado unakuja unamtukana, na bado unamnyima chakula, na bado unamdhalilisha, lakini anakaa na tumbo lake maskini mpaka anakwenda kujifungua, mpaka anaambiwa nyonga zimebana, lazima njoo ifanye nini, iongezwe. Anaridhika maskini. Wakati fulani hata kutoka kwa njia ya kawaida inashindikana, inabidi apasuliwe tumbo. Mama anafanya nini? Anakubali, anapasuliwa. Na baada ya miezi 6 bwana, inabidi tupate katoto kingine bwana. Hivi wewe ukija ukaulizwa siku mbili umeenda kibaruani umerudi bila hela siku mbili tu, bwana vipi sasa tunakula vipi? Bwana wewe tangu jana nimekwambia leo bwana wewe unakuja juu. Hebu angalia haya, avumilie mama. Jamani, tuwe na huruma na kina mama, tuache kuwadhalilisha kina mama. Kina mama ndio hao walituzaa. Kina mama hao hao ndio waliwazaa mitume. Sawa? Tuwaheshimu sana. Sasa angalieni mama huyu, pamoja na Firauni alikuwa ni jabari mkubwa, anatakabar, lakini kwa ombi na maelezo laini ya mama Asia, baada ya kumwombea msamaha kwa lugha nzuri, na huyu bwana Firauni akawa hana la kufanya, ikabidi akubaliane na ombi la nani? La mama Asia. Wakamfanya kweli Musa awe ni mtoto nani? Wa nyumba ya Firauni. Wa hakadha dakhala Musa ibn Imran qasra Firaun, na hivi ndivyo alivyoingia Musa katika makasri nani? Ya Firauni. Wa asha ala rahmi Firauna sultati wa sultati, na akaishi Musa katika kasri la Firauni na hali ya kuwa ile hofu ya Firauni na hofu ya askari wake bado iko pale pale, lakini aliishi humo. Walam yahtaji shurtatu, pamoja na uchunguzi wao na kufuatilia kwao, hao askari hawakupata njia wala hawakuongoka wala hawakufanikiwa kujua ila hadha al-mawlud al-israili, kujua kwamba ni huyu ndio mtoto nini wa Israeli, labda wakikamatia huko huko mpaka anakuja moja kwa moja kwenye mikono ya Firauni. Hilo hakupata njia ya kutambua hilo. Walahum uyunun muraqu, pamoja na kwamba walikuwa Sema kama walikuwa na macho kama vile nini ya ghurabu, washamatu namli, na kunusanusa habari kama vile walivyomchwa. Wa arada Allahu an yurabbi fir'auna aduwwul atfal hula tiflan yadhhabu mulkuhu ala yadihi, na ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka ayurabbi Firauna, Firauni amlee aduwwul atfali, ambaye Firauni adui nani kwa watoto, amlee huyo mtoto ambaye yadhhabu mulkuhu ala yadihi, atakayekuja kuporomosha nini ufalme wake kwa mkono wake. Sio alikuwa ni tahadhari. Mungu analolitaka hakuna kuzuia. Alikuja kula chakula bora mle mle, sawa, chakula cha hakika, mahala pa hakika, analala mahala pazuri, analindwa kama mtoto wa mfalme, lakini huyo huyo ndio alikuja kuporomosha nini ufalme wake. Lakini hapo sio kwamba eti zile shughuli za kuchinja zimekoma, kwa sababu walikuwa bado hawajajua kwamba ndio huyo jamaa alifanya nini kuchinja kama kawaida. Laqad akhta fi sha'ni Musa, kwa hakika Firauni katika jambo hili la Musa alifanya makosa makubwa. Waqad akhta ma'ahu waziruhu Haman wa junudu, na pia alifanya makosa makubwa pia huyu Haman ambaye ndiye alikuwa nani mshauri wake, pamoja na askari wote walifanya makosa makubwa kumkubali kukaa Musa na kumlia Musa. Hili jambo walifanya makosa makubwa. Waltaqatahu, Mwenyezi Mungu anasema katika hili, waltaqatahu alu Firaun, basi watu wa Firauni ndio walimuokota nani? Musa kumtoa katika Naili, liyakuna lahum aduwa, ili awe ni adui wao, wa hazaran, na kuwapa nini? Huzuni. Inna Firaun, hakika Firaun wa Haman, na waziri wake Haman, wa junudahuma, na majeshi yao, kanu khatibin, walifanya makosa makubwa sana ya kumpokea Firauni na kumlea. Sasa tumefikia muda wetu tayari, muda umefika. Leo tutaishia hapa tayari. Firauni Musa yupo ndani ya nini ya mjengo kwa sasa, yupo ndani ya mjengo sasa. Mnakumbuka tangu aliwekwa kwenye Naili mpaka imekuja kuokotwa mpaka kuwekwa ndani kwa muda wa masaa 24, Musa alikuwa hajala chochote wala hajanywa chochote. Sasa nini kilichofuata baada ya hapo? Ndio sasa kesho tutakuja kuzungumza. Huko nyuma tumesema kwamba Mungu alimwambia usihofu wala usihuzunike, hakika sisi tutakurejeshea mwanao, utakaa naye. Sasa Musa baada ya kuingia katika jumba la Firauni alianza shughuli ya kulia. Alilia sana, kila anacholetewa angalau kimpe shibe, apumzike. Hakuna alichotaka wala hakuna alichokula wala kunywa. Wakaletwa mama waonyeshaji wote mabingwa wasiokataliwa na watoto, lakini waligonga mwamba. Kila akiletwa huyu hataki kunyonya, kila akiletwa huyu. Musa alikaa bila kunyonya kwa muda siku kadhaa. Nafikiri kesho tutaanzia hapo, namna gani ilivyokuwa. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikhalifu ahadi yake kwa mama Musa? Hapa ndipo tunapojifunza sasa Musa alipokataa ziwa mpaka mama wa Musa akamtuma dada yake Musa aende atembetembee mitaa ile, akasikie kuna habari gani.
Kwa hiyo kila alipofika maeneo yale alisikia watu waliohusika na watumishi wa Firauni wanazungumza, tangu tumeona watoto, mtoto ni wa aina yake, haachi kulia, hali, hanywi, halali, hakuna anayekubali. Kila anayeletwa kunyonyesha hataki. Mama yule binti dada yake Musa anarudisha majibu kwa mama yake. Mama yake anamwambia, sasa kesho uende umwambie kuna mtu ambaye ni mnyonyeshaji mzuri anaweza kuja kunyonyesha. Yule mtoto akaenda akawaambia, nani? Kuna mama mmoja huwa ananyonyesha watoto, ananyonyesha vizuri, hebu nenda kamlete, labda atakubali. Ikabidi dada wa Musa aende kwa mama Musa, maana tumeambiwa kesho twende. Mama Musa asubuhi akajiandaa akaondoka kwenda huku, ana hofu, sijui atamshtukia, sijui vipi, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu alimwambia usiwe na hofu, ilikuwa ni hofu ya binadamu, asilimia kubwa alijua kwamba atafaulu. Ni kweli alikwenda mpaka pale, mama yuko ndio huyo, hebu nenda kajaribu, nenda kumleta mtoto. Analeta mtoto, ile tu mama anaonyesha mikono kumpokea mwanaye, mwanaye saa hiyo kilio kikakoma, kicheko na furaha kikaanza, akaanza kumtafuta nini ziwa, akanyonya mpaka akashiba. Akasema sasa usiondoke, tupate na njaa tena, kwa sababu ana muda mrefu hajala huko. Kwa hiyo akawa yule mama kazi kila siku asubuhi anaamka anakwenda pale afanya nini, kutwa nzima anashinda ananyonyesha, jioni anarudi. Mwisho wote Firauni akasema hii itakuwa shida hii, nenda rudi, nenda rudi, tutamsumbua mama aende toka naye mnyonyeshe mpaka muda wa kuacha ziwa utakapofanya nini, utakapofika. Ile Mwenyezi Mungu anamwambia inna raduhu ilaika, kwamba sisi usiogope wala usihuzunike, tutakurejeshea likathibiti. Firauni mwenyewe kwa kauli yake, mchukue kamnyonyeshe mpaka miaka yake ya kunyonya ifanye nini iishe, alafu mlete. Mama Musa akaenda na Musa nyumbani kwake, kaa naye mpaka muda ulipofika, akarudisha, akishamaliza masuala nini ya kunyonya. Na hapo kuna jambo lingine. Je, Firauni hakumshukia? Firauni alimshtukia vibaya sana, kwa sababu kuna kipindi Musa Mungu alimwandaa kabisa kabisa tangu mtoto mdogo. Musa alikuwa akikushika, yaani kama vile umeshikwa na jitu, yaani majitu yameeleka kina Josina. Alikuwa na nguvu si ya kawaida, akikushika basi alikuwa na vituko sana mle. Si Mungu alikuwa amemwandaa, alifanya vituko vya hali ya juu kwa hasira, akuta kitu fulani anavunja vunja, akaanza uharibifu wa hali ya juu, mpaka siku moja akamwita Firauni, akamwita Mama Asia, mimi mtoto unaona kanishinda, sasa lazima nitekeleze, hatuwezi kukaa na mtoto wa namna hii, yule tutarajia atakuja kutuletea furaha, sasa leo ikafanya hivi, kesho kafanya hivi, kero lazima kieleweke. Na Mama Asia akajua hapa huyu jamaa akishasema akasema, lakini alikaa naye muda mwafaka, akaanza kumpa maneno laini, Sayyid, huyu bado ni mtoto tu, na kama muamini tufanye majaribio haya. Majaribio tukayafanya haya, kama atafeli basi mimi niko radhi kuchukua hatua unazotaka. Haya majaribio gani? Tulete mkate, tulete nakala nini la moto, tuweke hapo mezani, alafu tumwite tuone akija akichukua mkate tujue anafanya mambo haya kwa kusudi, na lazima sheria ifuate nini mkondo wake, na kama atakwenda kinyume na hivyo, basi tujue kwamba huyu bado ni akili za utoto, maana yake kuwa atayaacha. Kwa hiyo ukaandaliwa moto ule uliowaka sawasawa, mkaa uliowaka vizuri, ukaletwa hapo kwenye kisosi.
Na mkate ukaja ukawekwa kwenye sosi cha pili. Alafu akaitwa Musa, njoo. Musa kama mtoto alipenda sana ile chakula, alivutika sana kula mkate na hakuwa na wazo, kwa sababu moto alijua ni moto na utamwathiri. Wakati Musa anaitwa na tayari Mungu ameshajua nini kitakachotokea, saa ile ile aliyotuma malaika haraka sana. Musa bila utashi wake, mkono ukishikwa kwa maelekezo ndani ya malaika, ukaenda ukachukua kaa la moto na kutia wapi? Kinywani, akaungua na ulimi kufanya nini? Ukaathirika. Na ndio sababu wakati Mwenyezi Mungu alimtuma Musa aende sasa kwa Firauni, Musa akaomba Mwenyezi Mungu, naomba mimi lugha